Matokeo tumeyachukulia kama yalivyotokezea, tunajipanga na mechi nyingine.
Je, wakati wa half time ulivyoenda, kocha aliwaambia nini katika vyumba vya kubadilishia nguo?
Mwalimu atuambia tutulie, tu concentration na mechi, tushapoteza kipindi cha mwanzo, kwa hiyo cha pili inawezekana, tutulie, tuende tukafanye kazi, zitarudi. Kwa hiyo tumetulia, tumeenda ndo zimerudi.
Malengo yenu yamefikia?
Malengo yetu ni pale pale tulipoishia, ni kwamba tumekosea mechi hii na ligi ndefu hii, kwa hiyo tuna focus na mechi nyingine, hii imepita.
Abdulmalik, kwenye mchezo wa leo umeruhusu mabao matatu, lakini nyinyi mmepata mawili. Je, mngekuwa vizuri kwenye eneo la defensive mngeweza kupata matokeo ya sare au ushindi? Unazungumzaje kwenye eneo lako?
Kwenye eneo langu ni mpira, sababu mpira kuna vitu vitatu: kufungwa, kudraw, kushinda. Kwa hiyo tumekosea, ametuadhibu, ni mpira, nimetokezea hivyo. Kwa hiyo football.
Kwa mchezo wa leo ambao tayari mmeshapoteza, michezo ijayo mnaambia nini mashabiki wa Mashujaa wa Kigoma?
Tumepambana, tumejitahidi, nafikiri mechi hii ndio imeisha na ligi refu hii. Kwa hiyo sio kwamba tumefungwa leo kwamba hatuendelee na focus yetu ambayo tunayo. Tunaahidi washabiki wetu waendelee kuwa na subra, mechi inayokuja tutajituma, tutarudisha furaha yao.
Kwa maana hiyo nataka kutuambia Yanga walikuwa bora kuliko nyie, na katika eneo gani Yanga walikuwa bora?
Sote tulikuwa bora, ni ile wametuwahi tu kutufunga mapema basi.
Goli la kwanza je, liliwatoa mchezoni?
Halijatoa mchezoni na ndio maana tumetulia, tumecheza kama tulivyocheza, ndio maana tumeamua kurudisha goli kabla ya half time.
Nashukuru.